Mama Samia hoye! Awali ya yote, na mimi naomba nitumie fursa hii kuungana na waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutukutanisha siku ya leo hapa. Mama amenituma niwaambie anawapenda sana. Naomba mzipokee salamu hizo, na amenituma pia vile vile katika kuthibitisha upendo wake kwenu kuja hapa Same Mashariki leo kuja kukabidhi kazi ya ujenzi wa kipande cha barabara cha Mkomazi mpaka hapa Ndungu ama Ndungu mpaka Mkomazi, ambacho ni takriban kilomita 36 kitakachojengwa kwa kiwango cha lami. Hongereni sana wanasame Mashariki, mkiongozwa na mbunge wenu mpiganaji mama yangu Anne Kilango Malecela. Mheshimiwa Rais Samia amenipa salamu hizi za upendo kwenu na akanituma kuja kumkabidhi mkandarasi huyu mradi huu ambao unafadhiliwa kwa 100% na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha za kwetu wenyewe. Ni kwa sababu anajua ninyi wanasame Mashariki ni wachapa kazi sana. Anafahamu ninyi ni wakulima wa mazao ya chakula ikiwa ni pamoja na tangawizi. Na tangawizi inayotoka hapa Same ni nzuri kuliko nyingine yoyote inayozalishwa duniani. Na ndio maana tunaitengenezea barabara ili mlime kwa wingi na hatimaye iweze kwenda sokoni kwa urahisi na kutengeneza maisha ya Mtanzania mmoja mmoja wa hapa Same na taifa letu kwa ujumla wake. Hongereni kwa salamu hizi za upendo za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanasame na wageni waalikwa wote tuliokuja kwa pamoja hapa, madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea kero ya usafiri kwa kujenga na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji na usafiri. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, ni imani yetu ya kwamba ujenzi wa barabara hii itawaondosheni kero, itapunguza muda wa kusafiri kati ya hapa na sokoni na mnapokwenda kupata huduma zingine. Kwa hivyo ni matarajio itashusha hata gharama za usafiri. Kama mtu alikuwa anasafiri kwa umbali huo labda kiasi cha shilingi 10,000, maana yake ni matarajio yetu gharama hiyo itapungua. Ndugu zangu wanasame, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi mnaoishi katika maeneo haya ya Same na Korogwe wote pamoja na hizi halmashauri zetu, shughuli za kiuchumi zitaimarika mara baada ya ujenzi huu. Lakini ninafahamu kwamba wakati wa ujenzi huu wako vijana wengi watapaswa wapate ajira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wetu wa wilaya na wakandarasi wako pale, ninawakabidhi kazi. Na Engineer Besta, wewe na timu yako ya kusimamia mradi huu, ni matarajio ya kiongozi wetu, jemedari wetu, kinara wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hizi fedha zinazokuja kujenga bilioni 59 ambazo tumekwisha kumlipa bilioni zaidi ya 5 mkandarasi, kazi zote zinazohusu kubeba vibarua na hata zenye utaalamu, wa kwanza kutazamwa ni vijana wa Kitanzania wanaoishi katika maeneo haya. Hatutarajii kuona mnabeba wafanyakazi kutoka maeneo mengine kuja kufanya kazi ya namna hiyo. Wapeni kipaumbele vijana walioko maeneo haya walio tayari kufanya kazi ya namna hiyo. Hili jambo naomba nilisisitize na lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Kwa hivyo, mkuu wa wilaya na viongozi wa vijiji wako pale, mna kazi ya kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na yule atakayekuwa anafanya kazi hiyo na mhandisi, kwa maana ya mkandarasi, ni muhimu sana muwaorodheshe vijana walio tayari.
Mheshimiwa Waziri, kila mwanasame Mashariki aliyeketi hapa na walioko nyumbani wote wanatoa machozi ya furaha. Sisi takwa letu kubwa tangu tumezaliwa mwaka wa 95 ni barabara ya Mkomazi Kisiwani Same ijengwe kwa kiwango cha lami. Same Mashariki oye! Kwa sababu sisi ni wakulima wazuri sana. Tunalima mpunga tarafa ya Ndungu, tunalima tangawizi 72% ya tangawizi ya nchi hii tarafa ya Gonja na tarafa ya Mambavunda, lakini hatuna barabara nzuri ya kupeleka mazao sokoni, haswa kwenye miji mikubwa sana. CCM oye! Leo Mama Samia Suluhu Hassan anaandika historia ya kulikomboa jimbo la Same Mashariki.
Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani Mkomazi sehemu ya pili, yani lot 2 Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 kwa kiwango cha lami ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, hususan katika wilaya ya Same na Korogwe, na kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha barabara hii ni moja kati ya mtandao wa barabara muhimu katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, ambapo tarafa za Gonja, Ndungu na Bendera ni maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya mpunga na tangawizi, hivyo ni kiungo muhimu cha usafirishaji wa mazao haya katika nchi yetu. Barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile utalii kwenye hifadhi ya Mkomazi, usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara na shughuli za kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imeingia mkataba wa ujenzi wa sehemu ya pili ya mradi wa Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 na mkandarasi wa China Communications Construction Company, yani CCCC kutoka China, ambaye ndiye utakayemkabidhi hivi punde eneo la kazi hivi leo.